Vijana Bola Yadav pamoja na Alka Devi, raia wa India, hawa wanashikiliwa na jeshi la polisi katika jimbo la Bihar huko huko katika taifa la India kwa tuhuma za kuendesha genge la watu watano ambao wameamua kuanzisha kituo chao cha polisi ambacho ni bandia na kisha kufanya operesheni mbalimbali. Kundi hilo pia linahusisha wanaume watatu pamoja na wanawake wawili ambao ni pamoja na Anita Murmu, Akash Manji, Ramesh Kumar, Wakil Kumar pamoja na Jul Kumar Manji. Mkuu wa polisi katika eneo hilo ambaye amefahamika kwa jina la Satya Prakash, yeye anasema kwamba wamefanikiwa pia kukamata bastola, lakini pia wamefanikiwa kukamata vitambulisho ambavyo ni bandia. Vingine walivyofanikiwa kuvikamata ni pamoja na vitabu vya cheki za benki, lakini pia simu za mkononi 5, mihuri na vitu vingine ambavyo walikuwa wameletewa na wale ambao walikuwa wameripoti kesi zao katika kituo hicho bandia. Habari zaidi zinasema kwamba watu hao walikuwa wakifanya kazi zao katika mji wa Banka, mashariki mwa jimbo la Bihar, ambapo pia wamekuwa wakiwatoza watu mamilioni ya fedha ili kushughulikia kesi zao. Baadhi ya mitandao mbalimbali ya habari katika eneo hilo wakaamua kutoa habari za kituo hicho cha polisi ambacho ni feki, kilichokuwa pia kikitumia bendera feki na pia wakivaa mavazi ya polisi ambayo nayo yalikuwa ni feki. Unaambiwa kwamba hadi wanakuja kushtukiwa kwamba wao ni feki, tayari walikuwa wamekwisha kuumiza watu wengi sana ambao walikuwa wakifika wakileta kesi zao na wao wakiwatoza fedha kwa madai kwamba ni kwa ajili ya kushughulikia kesi hizo. Waona maoni gani kuhusiana na hawa wana ambao wao wameamua kuanzisha kituo chao cha polisi? Na imeelezwa kwamba watu hawa walikamatwa Agasti 17 mwaka huu wa 2022. Na hiyo ilikuwa ni mara baada ya wao tayari wamekwisha kufanya hicho ambacho walikuwa wakikifanya kwa zaidi ya miezi 8 bila kugundulika.